Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya usiku. Kabla ya kwenda kulala na kuja na mimi Pastor Myamba, na nitakuwa na maombi mafupi. Najua unajiandaa kwenda kulala, na kuna jambo moja nataka nikutie moyo. Ninasikia ndani yangu kusema usiogope kwa jambo unalolipitia. Mimi sijajua unapitia jambo gani, lakini najua Roho wa Bwana kuna mtu anasema naye. Yale ambayo hayajawezekana na hayawezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Elekeza uso wako na peleka haja ya moyo wako kwa Bwana. Sawa na maandiko, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Jivikeni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole wa moyo na mnyenyekevu. Nitawapa raha nafsini mwenu. Kwa hiyo kuna jambo linakukosesha raha, tupeleke haja ya mioyo yetu kwa Bwana. Na anasema njooni tusemezane, asema Bwana, haja zenu zijulikane. Kwa hiyo lazima uende mbele za Bwana ukiwa umeibeba haja ya moyo wako. Usiogope. Mkono wa Bwana ni mrefu sana na wenye nguvu kuokoa na kukuweka huru katika kifungo chochote kile. Adui anaweza akatumia njia mbalimbali, anaweza akatumia hofu, anaweza akatumia magonjwa, anaweza kutumia hali ya kukata tamaa, akatumia hali yoyote ili kukuweka katika uzito, kukuweka katika msongo wa mawazo na kukatisha tamaa, ikiwa ni sehemu ya mateso anayoyaachilia ndani yako. Sasa nataka niende nikaombe usiku wa leo. Mimi sijajua unapitia mateso gani, lakini kabla sijaenda kusema neno la baraka unapoenda kulala, nataka niombe kinyume na roho iwayo yoyote ya mateso inayokutesa. Yamkini msongo wa mawazo, yamkini udhaifu wa mwili, yamkini jambo lolote ambalo kwa jumla yake ni mateso. Nataka nitamke neno ambalo linaenda kukuweka huru kabisa na utakuwa huru kweli kweli. Bwana akituweka huru tunakuwa huru kweli kweli. Na Bwana amenipaka mafuta usiku wa leo kukutangazia wewe mateka habari njema na habari ya kufunguliwa kwako. Ni mahali gani ambapo umeshikiliwa na adui? Ninaenda kutamka neno, na hii nguvu itakayokuja mbele yako itaenda kuachilia uzima moja kwa moja. Kama una msongo wa mawazo, una huzuni, una upweke, una hali ya ukiwa, unaweza ukashika kifua chako ama kichwa chako nitakapokuwa nikiomba. Lakini kama unaumwa, shika mahali pale unapoumwa. Kunayo nguvu ya Mungu itatembea kwa namna isiyo ya kawaida, halafu itaachilia uponyaji kwa maombi mafupi kabisa ambayo unaenda kuyafanya, lakini yamebeba nguvu isiyo ya kawaida kukuweka huru. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Sante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Roho wa Bwana umeifanya na kuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Mungu uliye hai, umekuwa pamoja nasi kuanzia asubuhi tulipoianza siku na wewe Bwana, na hata jioni tunapoimaliza hii siku. Mungu uliye hai, tunapoenda kulala na kujikabidhi katika uvuli wa nguvu zako, tunakushukuru kwa yote ambayo Bwana umeyafanya. Asante kwa ajili ya yote ambayo Mungu umeyafungua, yaliyofungwa ambayo tulikuwa tunayajua na yale ambayo hatukuyajua, lakini Mungu umeachilia neema kwetu. Sifa, heshima na utukufu vyote ni vyako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, ninaenda kinyume na roho za mateso, kila roho ya mateso kwa namna iwayo yoyote ambayo adui ameweka mateso ndani ya maisha haya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninatamka kufunguliwa kwa ndugu anayenisikia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Funguka sasa kwa jina la Yesu, kinyume na roho za mateso, kinyume na nguvu za giza, kinyume na uharibifu, kinyume na hila zote, roho za kichawi, nguvu za giza, roho za kuzimu, achia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo, achia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo. Enyi mapepo, enyi hila za uharibifu, mlioleta mateso ndani ya maisha haya, mlioleta ukiwa, mlioleta utupu, mlioleta hofu, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru sasa, enyi nguvu za giza, malaika za kuzimu, Toka kwa jina la Yesu. Achia maisha haya, achia afya iliyoshikiliwa, achia kwa jina la Yesu. Ninaamuru leo uzima, ninaamuru leo afya, ninaamuru leo ushindi kwa jina la Yesu. Ninaongea na chochote kilichokushikilia kwa jina la Yesu. Kama mtini ulivyosikia sauti ya Yesu na ukanyauka, nami kwa jina la Yesu ninaamuru hali iwayo yoyote mbaya iliyokushikilia, ninaamuru ikauke sasa, inyauke kama mtini kwa jina la Yesu. Ninatamka uzima, ninatamka afya kwa jina la Yesu. Mahali popote unapoumwa, pokea uzima. Mahali popote unapoumwa, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa kazi za kuzimu, hila za adui, ngome za uharibifu, hila za kichawi, toweka kwa jina la Yesu. Achia maisha haya, achia maisha haya, achia maisha haya. Unawekwa huru sasa, unawekwa huru sasa, unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa. Pokea kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu. Pokea nuru yako kwa jina la Yesu. Pokea ushindi wako kwa jina la Yesu. Pokea kuinuliwa kwako kwa jina la Yesu. Usiku wa leo ni usiku wa neema. Usiku wa leo ni usiku wa furaha. Adui zako wanaenda kusambaratishwa. Walikuja kwa njia moja, lakini watafadhaishwa na kuchomoka na kukimbia na kutoka mbele zako kwa njia saba. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninalithibitisha hilo ndani ya maisha yako. Ninalithibitisha hilo leo na wakati huu. Pokea neema hiyo, pokea ushindi huo, pokea kuinuliwa kwako, pokea kuwekwa huru kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante, maana ninaona ugonjwa ukiondoka na ninaona uzima ukiingia, ninaona afya ikiingia, ninaona furaha ikiingia, ninaona amani inaingia, ninaona ushindi unaingia. Hali ya uzito iliyokamata inaondoka dakika hii. Hivi ninavyoongea uzito unaondoka kwa jina la Yesu. Hivi ninavyoongea kilichokukamata kinaondoka kwa jina la Yesu. Ewe shetani mlaaniwa, mwenyeji wa kuzimu, ninakusambaratisha kwa moto kwa jina la Yesu, kwa moto kwa jina la Yesu. Ninakusambaratisha enyi nguvu za giza, ninawasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninakuzingira kwa moto. Ninatamka moto wa Roho Mtakatifu kukuzingira usiku wa leo, mahali ulipolala, mahali utakapoenda kulala, mahali ulipokaa kwenye nyumba yako, kwenye hicho chumba, ninazungusha moto, moto wa Roho Mtakatifu sasa. Ninazungusha moto wa ulinzi sasa. Chochote kitakachokanyaga kinyume na maisha yako kinaenda kuangamizwa kwa jina la Yesu Kristo. Maana si kwa uweza, bali si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Kuna mafuta ya Roho wa Bwana yameachiliwa usiku wa leo kwa ajili yako. Pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea kicheko kwa jina la Yesu. Utalala kama mtoto mchanga siku ya leo. Ninakutenga na ndoto mbaya na miunganiko ya ndoto mbaya, ndoto za kula vyakula, ndoto za kushiriki tendo la ndoa na mtu usiyemjua kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto za kula vyakula, ninakutenga na ndoto mbaya, ndoto za shule, ninakutenga na ndoto mbaya, ndoto unazojiona huko kijijini kwenu, ninakutenga na ndoto hizo kwa jina la Yesu. Chochote kilichokushikilia ninaamuru kikuachie sasa kwa jina la Yesu, na uwe huru sasa kwa jina la Yesu. Natamka uhuru wako na uwe huru. Pokea uhuru wako kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na rehema, sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0713 84 21 23 ama 0714 98 25 17 ama 0686 95 30 30 au 0625 98 95 30 30. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Tuonane kesho asubuhi katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.